Huku ukame ukianza kuchacha katika baadhi ya maeneo kaunti ya Isiolo, wawakilishi wadi wanaendeleza vikao vyao katika wadi ya Oldonyiro wamepitisha hoja inayotaka hatua za haraka kutoka kwa serikali ya kaunti hii ili kupunguza mahangaiko ya wananchi kufuatia kuongezeka kwa ukame uliosababisha kupungua kwa vyanzo vya maji, malisho na kuhatarisha mifugo ambao ndio uti wa mgongo wa uchumi wa kaunti hii. Ni katika hoja ambayo iliwasilishwa bungeni na mwakilishi wadi wa kuteuliwa Francisco Letimalo anayesema kwamba hatua hiyo itahakikisha serikali ya kaunti inaanza mara moja hatua za kukabiliana na ukame zikiwemo usambazaji wa maji kwa malori, ukarabati wa haraka na uwekaji vifaa katika visima vya maji pamoja na utoaji wa chakula cha mifugo kwa bei nafuu miongoni mwa hatua nyingine.
My motion is urgent intervention to mitigate the catastrophic impacts of the ongoing drought in Isiolo County. That aware that Article 43 of the Constitution of Kenya 2010 guarantees every person the right to be free from hunger and to have access to clean and safe water in adequate quantities, and that the County Governments Act 2012 obligates county governments to promote social and economic development and deliver essential services to their residents. Further aware that the National Drought Management Authority, NDMA in brackets, early warning and situation reports for February 2026 indicates a deteriorating drought severity trend, categorizing Isiolo County as being in a critical phase, acquiring urgent and scaled-up intervention to avert loss of life and livelihoods. Concerned that Isiolo County and the wider northern Kenya regions are currently experiencing a severe and worsening drought crisis following the failure of the 2025 short rains, resulting in inadequate depletion of water resources and pastures. Deeply concerned that the prolonged drought has escalated into a humanitarian emergency, leading to massive livestock losses and disproportionately affecting vulnerable groups, particularly children under the age of 5, pregnant and lactating mothers, persons with disability, and the elderly. Appreciating that the efforts undertaken by the county government, including the flagging off of initial relief food distribution, acknowledging that the magnitude of the current drought situation exceeds existing county resources and necessitating a coordinated, a multi-sectoral, and a multi-agency response. Therefore, this assembly resolves that one, that the county government urgently provides immediately drought response intervention, including water trucking, rapid rehabilitation, and the equipping of strategic boreholes, and the provision of subsidized livestock feeds. Two, that the county government immediately establishes a formal joint drought response framework with the national government, the National Drought Management Authority, and international humanitarian and development partners to bridge existing gaps in food assistance, nutritional support, health services, and water provisions.
Mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi aliyeunga mkono hoja hiyo alieleza kuwa hali ambayo tayari ni mbaya katika baadhi ya maeneo ya kaunti huenda ikaendelea kuwa baya zaidi katika wiki zijazo, kwani mvua hazitarajiwi hadi mwishoni mwa mwezi Machi.
Mheshimiwa Spika, nafikiri sio wakati huu peke yake mvua imeanza kupotea. Kuna muda mwingi, wakati mwingi mvua inapotea, na ni jukumu ya serikali kujiweka tayari kila wakati na kuweka stock ya chakula ili iweze kulisha wananchi wake. Mheshimiwa Spika, unajua hii sehemu yetu hii ya Kutoka Isiolo, Northeastern yote, mara kwa mara inakuanga na ukame, ambayo ukame inamaliza ng'ombe, inamaliza mbuzi, ngamia na pia hata watu wanakabiliwa na njaa. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali ya kaunti iweze kupanga mikakati mzuri, ndio wakati ya kiangazi kama huu wa saa hii wao wanalisha watoto na hata ng'ombe. Na pia ni mzuri tuwe serikali ya kaunti iwe imechimba boreholes mingi ili maji iweze kupatikana, kwa sababu maji boreholes ikichimbwa kwa wingi hata upande ya town, unajua mvua imepotea hata upande ya town hiyo, town yote Isiolo yote hakuna mvua imepatikana. Kwa hivyo hata upande ya town inafaa iongezwe boreholes na inasambaza maji isikuwe inapotea kwa maploti, kwa sababu kwa hiyo ploti unaweza limalima hata tumboga yako unatengeneza unakula nayo ugali. Kwa hivyo njaa haiwezi kuwa mingi sana. Kwa hivyo ni jukumu ya serikali kuu na serikali ya kaunti ishikane iweze kupeana chakula mahali wananchi wamekabiliwa na njaa sana sana sana. Hata mashule chakula inafaa ipeanwe shule, kwa sababu kuna siku moja nimetembelea shule moja nikakuta, unajua wanafunzi siku hizi president alisema waende shule hata bila kulipa fee na bila uniform, lakini sasa pale kama ameenda bila kulipa fee, chakula itatoka wapi? Na hiyo pesa inalipangwa fee ndio inanunuanga chakula. Kwa hivyo ningehimiza serikali ya county na national government wakati inapeana chakula, mashule ipangiwe chakula wapelekewe ili watoto waweze kupata chakula ya kutosha kwa mashule. Kwa hivyo kwa hayo machache naunga mkono hii mjadala na iwe implemented vizuri. Asante.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Burat Nicholas Lolot alitaka serikali ya kaunti kuwasilisha haraka bajeti ya ziada itakayojadiliwa na kupitishwa na bunge la kaunti ili kuhakikisha rasilimali za kutosha zinapatikana kukabiliana na ukame na changamoto hiyo hapa jimboni.
Ukame ambao unaendelea ni ukame ambao umekuwa ukame mkali sana ambao ukiangalia parts za northern kuanzia Mandera, Isiolo, Garissa, Wajir, ukame ni mkali. Kama hapa Isiolo tumekuwa na mvua kidogo juzi upande ya Burat, umeona wafugaji kutoka Samburu, kutoka Marsabit, watu kutoka Laisamis, watu kutoka Laikipia, wote wamejaa upande ya Burat. Na Mheshimiwa Spika, hiyo hali imechangia wizi ya mifugo ambayo unaona inaendelea katika kaunti yetu. Umechangia vita, kupoteza maisha kwa watoto ama kwa watu. Mheshimiwa Spika, yale malisho ambayo nyasi ambayo tulikuwa tumepata kidogo sasa hivi imeisha, na unaona mifugo nyingi watu wameweza kupoteza, na hata familia nyingi saa hizi wanapitia hali ngumu ya kimaisha kwa sababu unapojua watu wetu wengi ni wafugaji na wanategemea mifugo kwa kuuza, kuweza kupata chakula, kuweza kupeleka nao watoto shule, kuweza kulipia karo ya watoto. Mheshimiwa Spika, watu wanapitia hali ngumu sana. Ukame ya mifugo, hakuna nyasi, familia zinalala njaa. Familia zingine watoto wametoka shule kwa sababu ya kukosa karo. Mheshimiwa Spika, tungeomba kwa sababu bajeti ishafanyika, tungeomba kuwe na supplementary budget ya haraka iwezekanavyo, ndio tuweze kama county assembly tuongea na executive kuweza kusupplement sehemu tuweze kuweka tuongeze pesa katika special emergency ya kuweza kusaidia watu wetu wakati huu, ya kuweza kununua chakula ya relief, kuweza kusaidia watu wetu katika hali ambayo wanapitia.
Mheshimiwa Spika, ningeweza pia upande ya maji tungeweza wakati tutafanya supplementary tuweze kuongeza bajeti katika sehemu ya katika nini ya water, ndio tuweze kusaidia, kwa sababu kuna boreholes saa hizi zimeweza kuchimba katika bajeti ambayo tuliweza kupitisha. Nashukuru nimeona shambani kuna borehole, nimeona Ngaremara, nimeona Kulamawe zinaendelea, na hapo tunaweza kushukuru county government kwa hiyo kazi wamefanya. But tungeomba wakati tutafanya supplementary budget tuweze kuongeza pesa katika hiyo ya nini sehemu ya maji katika hiyo kiti ya Ministry ya Water, ndio waweze kufanya ile equipping, ndio watu waweze kupata maji, kwa sababu saa hii kusema ile ukweli, mto ukipita mito mingi zimekauka, hakuna maji. So hata maji ya mifugo imekuwa shida, maji ya kunywa imekuwa shida. Kwa hivyo tungeomba executive waweze kuharakisha kuleta supplementary ndio tuweze kutoa pesa, kutenga pesa ya kuweza kushughulikia mambo ya maji na pia kushughulikia maisha ya watu katika wakati huu wa njaa. Pia kuna kitu tungesema kwa sababu ya watoto ya nursery, tungeweza pia kuweka bajeti ya kuongeza kuweza kusaidia kuwe na uji katika hizo shule za chekechea, iweze kusaidia watoto wetu ambao wanaenda shule, kwa sababu hakika wanapokosa kitu hata uji, hiyo mtoto pengine amelala jioni, amelala hivyo, na akisha amuka asubuhi hakuna, ameenda shule na hakuna kitu atapata. Baadaye mtoto anaacha shule. Kwa hivyo tungeomba kuwe na hiyo bajeti tuweze kununua chakula ya uji katika shule zetu za chekechea iweze kusaidia saa hii kwa hiyo muda. Hatujui mvua itafika lini, lakini tungeomba Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu atatupatia mvua mwezi wa 4 itakuwa vyema. Kwa hivyo hali yetu ya maisha saa hii si mzuri, ni hali mbaya. Kwa hivyo ingekuwa ni vyema, Mheshimiwa Spika, tuweze kuongea na executive waweze kuleta hiyo supplementary budget haraka ndio tuweze kuangalia vile tunaweza saidia kaunti yetu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.